Chantel, huwezi amini. Leo nimekutana na babake Ruth kwa mara ya kwanza tokea nibebe ujauzito nikafukuzwa saa 6 usiku, sitakaa ni sawa, saa 6 usiku nikiwa na umri wa miaka 14, binti mdogo niliyekuwa mjamzito. Kama sikusaidiwa na yule shangazi ambaye mimi humuita shangazi, kumbe shangazi wa kufikia, ni nini ambacho kingetokea katika maisha yangu? Chantel, yule baba amenikumbusha maisha yangu ya nyuma yote. Yule baba amefanya taswira iliyokuwa inajitokeza zamani ikarejea. Sijui nimfanye nini huyu mwanaume. Anamtaka Ruthi wangu. Anafikiri ni rahisi namna hiyo. Yaani mudi yote hata kufanya kazi sina. Chantel, nimeona nikupigie rafiki yangu, labda unaweza ukanipa mawili matatu, kwa sababu nazijua busara zako Chantel. Sara, sikiliza nikwambie mpenzi. Kitu cha kwanza, hebu tuliza kwanza akili yako. Ondoa wasiwasi ambao uko ndani ya roho yako. Unajua wewe unaendesha chombo cha moto na haupaswi rafiki yangu kuanza kukasirika, haupaswi kuanza kuwa na mawazo mengi. Mama, sikiliza nikwambie, hilo ni jambo la kawaida. Yawezekana yeye labda amemkumbuka mtoto wake kwa wakati huu, ijapokuwa hapaswi kuwa na huyu mtoto. Wewe hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akakunyang'anya huyo mtoto. Umeteseka naye kipindi chote hicho. Hata mimi Chantel nitasimama na wewe. Hakuna mtu ambaye atakunyang'anya mtoto wako. Ruth ni wa kwako na ni wa kwako peke yako. Huyu mbakaji huyu, kwanza natamani nimuone huyu mbakaji. Anieleze kwa nini alifanya kitendo kiovu namna hiyo, na huyo mke wake aliwezaje kukuachia ukiwa katika umri mdogo akakufukuza nyumbani kwake? Tayari alishagundua una mimba ya mume wake. Alitakiwa aweze kukusaidia, anakufukuza usiku wa manane. Unaenda wapi? Na kosa sio la kwako, kosa ni tamaa za mume wake. Kwa hiyo sikiliza nikwambie rafiki yangu, mimi nakupenda sana Sara, na sasa hivi umeipata familia yako, na mshukuru Mungu amekujalia familia ambayo ina uwezo. Una uwezo wa kumsomesha Ruth na una uwezo wa kumpambania Ruth. Kwa hiyo Sara, pigana kikike. Usiache hasira, usiache maneno yake yakakuingia ndani ya akili yako, kwa sababu hana mamlaka juu yako. Mamlaka yake na ya mtoto wake alipoteza pale walipokufukuza usiku wa manane. Angelikuwa na utu, angekuja kukuangalia, basi vipi unaendeleaje? Ama angekutafuta kama angekuwa amejutia kitendo ambacho alikifanya. Lakini huyu anaonekana ni mnyama, anaweza akafanya kwa mwingine na kwa mwingine na kwa mwingine. Huyu akiingia kwenye 18 zako, huyu ni magereza. Tena hapaswi kukaa wala kufumbiwa macho, kwa sababu anaweza akaumiza watoto wengi zaidi. Ni kweli Chantel unachokiongea, na mimi nimekiwaza hivyo hivyo, na lakini nimejiuliza kwa nini huyu ibilisi amekuja wakati huu? Kwa nini hakusubiri? Kwa nini anakuja kunivurugia sasa hivi? Ruthi tayari nilishamwambia baba yake hayupo. Sasa hivi anakuja kufanya nini? Mtoto wangu atakapokuwa katika mikono yao, yaani nitakumbuka vile vitendo vyote ambavyo amenifanyia. Alafu havikuwa vizuri. Havikuwa vizuri. Wakati mwingine unafanya makosa Chantel, unashangaa labda mama mwenye nyumba anakufanyia vitendo vya kikatili. Anachukua pasi ya umeme, anachomeka kwenye umeme, inapata moto, anakuwekea ndani ya mwili wako, anakupasi na pasi ambayo ina moto. Chantel, kuna wakati nikiwaza yale magumu ambayo nimepitia, najiuliza kwa nini ilikuwa niwe nipitie haya. Sweetheart, sikiliza nikwambie. Ibilisi anaweza akatokea muda na wakati wowote, na wakati mwingine ibilisi atajaribu kujibadilisha na kujidai malaika. Unachotakiwa kukifanya ni kutosahau rangi ya ibilisi na rangi ya malaika. Sara, wewe ni mwanamke ambaye ni shupavu sana. Umepitia vitu vingi ambavyo labda hata mimi Chantel ambaye nafikiria ni shupavu ningevipitia. Sidhani kama ningekuwa ni Chantel, kwa sababu mimi huwa na strike the same way ambayo wamenifanya. Ninge strike pale ambapo ninapopata nafasi ya kustrike.
Strike. Umeniumiza sana. Kuna watu wengi sana ambao wanafanyiwa vitendo vya kikatili. Natamani mamlaka husika zingekuwa zinajaribu kuwatizama hawa watoto wanaoishi katika majumba ya watu, namna ambavyo wanaishi. Lakini pia sishangai, wako mabinti ambao ni wajeuri sana, mabinti wa kazi ni wajeuri sana na wana mioyo migumu. Wanaweza wakafanya mambo ya kikatili na mambo machafu kuliko maelezo yasiyoweza kusimulika. Lakini pia taasisi husika inabidi zihusike, ziangalie ni wapi ambapo kuna makosa, kwa sababu lazima kuna sehemu ambayo haitokuwa sahihi.
Mama, leo sina mudi ya kuweza kugombana na wewe. Umesikia? Mama manyaunyau. Sina mudi kabisa. Nina mambo mengi kwenye akili yangu. We kama umeuza, nikatie mzigo wa mama. Halafu mi nitakuja kumalizana naye. Nipe pesa ambayo umeuza. Manake nakuona tu unauzauza, unanichungulia, unanichungulia, unanichungulia nini? Wewe unanijua mimi wewe? Eh? Nipatie mzigo huo. Mama, fungua pochi hiyo. Mi nataka hizo pesa au nikatie nusu yake ili tusije kugombana kabisa sana na huyo bosi wako.
Handsome boy, Kati lady, unataka pesa? Yaani unajua huo mdomo wa mama yako ni zaidi ya kifo. Unataka mama yako aje nifukuze hapa? Sina mahali pa kwenda sasa hivi, handsome boy, lakini naweza nikakupatia mshahara wangu, handsome boy. Nikubali Kati lady, tujenge familia. Unajua, wacha nikuambie, kila wakati nakuwa nakuambia kwamba tujenge familia, sitanii kwa sababu nimekuona wewe ni kijana ambaye ni mashuhuri sana. Tunaweza tukupata mtoto mimi na wewe. Hebu angalia, wacha kuniita manyaunyau, hebu niite basi mpenzi manyau. Eh? Kati lady ametokea kukupenda kijana mtanashati. Tunaweza tukaanzisha familia ya kitanashati.
Ah, wewe kizuka, msukule, manyaunyau, mimi niwe na wewe? Yaani unaona Lorenzo na kupoteza poteza tu niwe na wewe? Umeniona sina mwelekeo nini? Ah? Sikiliza nikwambie wewe, mama akijua mimi ndo ambaye nimekula pesa yake hawezi kuleta mdomo mdomo. Ule mdomo wa mama usikutishe. Unasikia kati lady, kati lady. Wewe wenzako wanajipa majina mazuri mazuri, unajiita majina hata hayafai. Hayo majina sijui majina gani, ndo nyie sasa. Mtu unakutana na mtu unaanza kuota manyau manyau. Ah, wewe tabia za kiushirikina wewe, acha. Alafu mimi Lorenzo naanzaje kuwa na wewe? Wewe sasa hivi ati wewe ukabebe mimba? Hey, hiyo aibu mimi nitaificha wapi? Kwa namna ambavyo umezeeka. Ah, wewe piga kelele kwa mama Lorenzo hapo, muuzie vitu vyake, nigaie pesa mimi nikale.
Wacha nikuambie, umesikia? Yaani mimi nikupatie pesa ukale, alafu yule mama yako aje nipigie kelele mimi, na wakati huo umeshanikataa. Ah, Lorenzo, sweetheart, unajua as I told you kwamba Kati lady nimesoma, ninajua kizungu, so siwezi kukupatia pesa hata kidogo, yaani hata theluthi. Jinsi ambavyo umenikataa ndivyo ambavyo inabidi uondoke. Tuone sasa utapata wapi pesa. Bye. Najua utanitafuta akati lady.
Antileti, yaani ningekula hizo pesa ungeona jinsi ambavyo mama angekuja. Yaani leo ungejua kama we ni kaatiledi ama ni manyaunyau. Mshenzi mkubwa wewe. Yaani hapa nimemisi Gift. Sasa hivi ungekuta hata nimeshapewa gari nikaenda kuzurura nikamwoa na watoto wazuri. Nimekaa hapa yani na kazi ya kupigizana kelele na mama yangu. Akija huku na ule mzee naye kalewa mpaka nianze kumbeba. Sasa maisha gani haya? Inabidi nimpigie Gift. Japo apokee simu zangu, hata itabidi nirudi niende nikajiombee msamaha. Haya maisha jamani, bila Gift sioni nikitoboa. Natoboaje mimi? Lorenzo nimeshazoea vya kupewa. Ah, haiwezekani maisha yangu yakaishia hapa. Hey, wewe unaenda wapi eh? Huko hakuna wenyewe, alafu umefukuzwa.
Umeambiwa ukae nje mpaka umsubiri aweze kuja. Eh? Wasi uliondoka hapa ujaaga. Kwa nini haukumwaga shangazi wakati ulimwacha yuko ndani? Ah, mdosi amesema usubiri nje, wadosi wenye pesa zao. Ulienda wapi we? Unajua wewe ni kama kizuka. Ha? Alikuja kukuchukua mamako mdogo, si ungemwambia sasa huyu shangazi yako? Ukapotelea wapi? Sikiliza nikwambie. Ha? Sasa wewe utakaa hapo nje na hakuna chakula, na navyokujua utumbo wako unavyojua kucheza cheza, leo utacheza yaani mpaka ndombolo ya solo.
Sasa shangazi amenifungiaje nje? Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nimekuja kumwambia naenda kuolewa siku moja. Hey, na wewe pia nimekwambia naenda kuolewa siku moja. Wewe si unataka mimi na wewe tuoane kabisa kabisa. Yaani nina ndoa huko kijijini siku moja. Mama yangu amekuja. Nataka nije nimwambie shangazi. Mama yangu anataka aje amuone. Nimemzuia mama yangu huko asiweze kuja. Mpaka kwanza niongee na shangazi. Alafu ndo nimwambie mama yangu aje. Nataka nikaolewe siku moja, alafu nirudi mjini. Mamangu alikula pesa ya mwenyekiti wa kijiji. Sasa hivi anataka anioe mimi. Ndo naenda siku moja.
He, wewe si ulitaka mimi nikuoe, kumbe una ndoa za vijijini huko. Sikiliza nikwambie, na mimi Aaron nina kamke kangu. Wewe fanya uende tu tena uolewe na huyo mwenyekiti kabisa kabisa, ajibebele matatizo. Manake wewe upande mwenda wazimu, upande sijui ni mzima, upande mwingine msukule. Haya, kaa nenda kakae kwenye garden kule, manake kitu cha kula leo hakuna. Eh, hakuna. Unaenda kuolewa siku moja, kuna ndoa ya siku moja. Ai, nilimwambia huyo shangazi yako hakuna mtu hapo.
Kibo mama, sikiliza nikwambie mama. Yesu, nimesikia aibu. Si nikaenda lile duka la Mchaga pale mbele. Nikakutana na yule mwenda wazimu Mabange. Nywele zake ziko moja moja. Mabange asisimame mbele ya watu akasema mama anakupenda na anakujaga huku nyumbani. Mama, he, Mabange unampeleka wapi? Mama, hebu niambie ukweli. Wakati tulikuwa hatupo, mama wewe na Mabange mlikuwa mna story gani hapa? Yaani mama usije ukaniambia kwamba Mabange yani ndo baba yangu mdogo. Yesu mama, nitakauka, nitakauka. Unanijua mimi mwana Rosi. Nikamjibu vibaya Mabange na ile nywele yake kama msumari, nikasema mamangu ni nini tena? Sasa huyu utapeleka utasema ni nini sasa hiki umeleta? Maanake yuko kama irimbocho. Hivi Rosi, unajua sasa hivi unanikosea adabu. Unajua unanikosea adabu we Rosi. Eh? Yaani mimi wakutembea na yule Mabange. Mabange. Eh? Umeshasema Mabange. Yule ni bange tozi nampeleka hivyo. Mimi mama yako. Unanijua kabisa namna ambavyo nilivyokuwa msafi. Nitembee na Mabange. Huyu maafuvu. Maafuvu. Nahisi ananichezea. Hanijui Joyce. Hanijui kabisa. Joyce ni kichafu kwa nakuwa ni mtu wa aina gani? Hivi Rosi, na wewe hata hujafikiria hata mara mbili. Yaani unakuja kiti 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 kiti. Mama na Mabange. He, mama, mimi nitajuaje? Unajua mama, wakati mwingine mimi nimejiuliza, he, yaani sasa hivi naletwa ba mdogo Mabange. Yule ambaye amefanana na yule mume ambaye alikuaga sijui ni mchumba, sijui ni awara, sijui ni kitu gani cha dada Flora. Ukasema zwazwazwa. Mama na wewe umejiopolea lizwazwazwa. Eye, Rosi, wacha niache tu mdomo. Wacha nikae chonjo. Ila mama nikimkuta hapa. Hii, mama utoamini. Yaani nitachemsha maji ya waluke walu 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 walu. Ngimpusie. Nimwagie huko usoni. Asilete upumbavu hapa. Yaani nyumba aje ajenge mjomba wangu alafu yeye aje akae hapa. Na nywele zake utasema vijiti vya kuni kavu. Ah, ma, wacha mimi niende. Nimechoka.